Nitumie wasaa huu kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki cha AmkaUangaze, na kipekee sana natamani ujue Mungu anakupenda mno. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda kiasi ambacho ungejua upendo ambao alionao kwako, usingekuwa unalia wala usingekuwa unafadhaika wala usingekuwa unakata tamaa, kwa sababu Mungu hapendi kukuona ukiteseka. Ingawa wanadamu wanaweza wakafurahia wengine kukuona unateseka, lakini nakuhakikishia leo Mungu hapendi uteseke. Karibu sana katika kipindi hiki, na leo tutakuwa tukizungumza kwa habari ya kukuonyesha ya kwamba Mungu anayajua yaliyo sirini na yale yaliyo peupe. Mungu ana uwezo wa kuona yaliyo sirini na yaliyo peupe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kabla sijaanza kufundisha, naomba nimshukuru Mungu. E Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, unayetujua katika mapana yote, unayetutambua madhaifu yetu, hata pale ambapo dunia inatuvuruga, inachanganya fahamu zetu katika kiasi ambacho hatujihurumii wala kuona msaada. Mungu, wewe uliye mwaminifu, huwa una namna ya kutusaidia, una namna ya kutupa msaada. Ndio maana mwandishi wa Zaburi ya 121 anasema, msaada wangu utatoka wapi? Na anasema mwenyewe, msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na sisi leo Bwana tunajua msaada wetu wa kusamehewa na kuoshwa dhambi zetu unatoka kwako. Msaada wetu wa kuponywa na kuondolewa kila aina ya mabaya ndani ya maisha yetu unatoka kwako. Msaada Bwana wa sisi kutoka katika mfadhaiko, kutoka katika hali ngumu ya magonjwa, kutoka katika hali ngumu ya vifungo vya giza, tunaamini unatoka kwako. Nasi tuko leo hapa kukusikia. Ninaomba uendelee kutuneemesha, ukatufundishe katika namna tutakayoweza kuelewa, ili tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu unashughulika hata na mambo ambayo hatuyaoni, hata na mambo ambayo tunayaona. Katika jina lipitalo majina yote tumeomba Bwana tukiamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu yangu msikilizaji, mahali popote ulipo, ninakushukuru sana kwa kutenga muda huu wa kuungana nami katika kusikiliza kipindi hiki cha AmkaUangaze. Inawezekana ikawa usiku kwako, ikawa asubuhi kwako, mchana kwako, lakini kikubwa sio majira ya saa ngapi unasikia. Kikubwa ni kwamba nuru iliyoko ndani yako inatakiwa kuangaza. Nuru iliyoko ndani yako inatakiwa kuonekana, inatakiwa kulikimbiza na kuliondoa giza kwenye maisha yako. Na leo tunapojifunza habari ya Mungu kwamba anayaona hayo yote, tunazungumza habari ya kwamba nuru yake inaangaza popote. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatumia maneno ya kitabu cha Zaburi ya 121 mstari ule wa 6 ambao umeandikwa hivi. Zaburi ya 121 mstari wa 6 anasema, jua halitakupiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Jua halitakupiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Natamani uelewe jambo moja ya kwamba mwandishi anaandika katika real experience, anaandika katika uzoefu ambao taifa la Israeli lilipitia. Taifa la Israeli lilikuwa na safari kutoka utumwani kuelekea katika nchi ya ahadi. Lilipita katika safari hiyo, walikutana na mambo mengi, vikwazo vingi, na walikutana na hali zote za kila aina. Na mojawapo ni kwamba walitembea wakati wa mchana, lakini pia walitembea wakati wa usiku. Kwa hiyo walishuhudia nguvu ya jua wakati wa mchana, lakini pia wakashuhudia pia mwanga wa mwezi wakati wa usiku. Kwa hiyo mwandishi anapoandika ni tofauti na sisi leo tunaposoma. Sisi tunasoma kama ushuhuda ambao unatusaidia kupata ufunuo wa nini maana ya jua leo, lakini nini maana ya mchana leo, lakini nini maana ya mwezi leo, na ni nini maana ya usiku leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokufundisha hapa, natamani ujue kabisa kwamba katika maisha yetu kila mmoja ana safari, kama Wanaisraeli walivyokuwa wakisafiri, kama Wanaisraeli walipokuwa wanatembea. Safari ya kutoka utumwani kwetu inaanzia siku ambayo tumempokea Kristo, anaposema sasa unatoka katika mji, unatoka katika maisha, unatoka katika historia ya utumwa. Historia hii inaanza kufutika leo. Pale ndipo safari yetu inapoanzia. Kwenye safari hii tunapitia mabonde na milima, tunakutana na bahari ya Shamu, tunakutana na kiangazi, tunakutana na masika, tunakutana na jangwa, tunakutana na mito, tunakutana na vizuizi, tunakutana na majitu. Katika safari hii tunayopitia kuna mwezi, lakini kuna jua. Bwana Yesu atusaidie sana kuelewa. Na natamani uelewe, mwandishi anataka kutuonyesha ya kwamba katika safari yetu kuna vitu tunaweza kuviona kwa sababu tunaona kuna mazingira yanayotusaidia kuona, lakini kuna vitu hatuwezi kuona kwa sababu mazingira yanakataa tuvione. Ninakuambia kitu gani? Natamani ujue ya kwamba hata katika safari ya Wanaisraeli, jua linafananishwa na yale mambo ambayo kwamba unaweza ukapita mahali unaona changamoto zote, unaona jinsi watesi walivyoinuka, unaona jinsi watu wanavyozungumza dhidi yako, unaona jinsi watu wanavyokudharau, unaona yale mapito yote yanavyopitia kazini kwako, jinsi unavyonyanyasika, unaona jinsi ulivyosingiziwa, unaona jinsi ambavyo watu sasa wamekaa kikao wanakujadili, si kwa mazuri lakini kwa mabaya. Unaona jinsi ambavyo chuki yao ni kubwa sana walipoona Mungu anakuinua, wanapoona Mungu anakulinda, wanapoona Mungu anakuzuilia. Haya ni yale yote ambayo ni kama mambo ya mchana ambayo macho yetu yanaweza kuona, akili zetu zinaweza zikaelewa, na akili na hisia zetu zinaweza zikahisi. Lakini kuna haya mambo mengine ya usiku ambayo yanafananishwa na majira ambayo mwezi unakuwepo, majira ambayo usiku kuna kuwepo na giza. Si kila kitu unaweza ukakiona. Usiku unaweza ukapita eneo usijue kwamba umepishana na mnyama, usijue ya kwamba kulikuwa na shimo. Lakini Mungu ana namna ya kutufundisha ya kwamba katika maisha yetu tunapokuwa tunapita, kuna namna ambavyo tutayaona mashambulizi yanayotujia, lakini kuna namna, kuna wakati hatutaona. Ndugu msikilizaji, kuna mahali sasa hivi upo, lakini kuna kikao kimekaliwa kuzimu, kinapanga namna ya kuhakikisha kwamba shule yako isiende kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kuna kikao kinapanga namna ambavyo hata mchumba uliyekuwa naye ugombane naye. Kuna kikao kinapanga sasa hivi namna ya kusababisha ajali ili mauti ikufike. Kuna kikao kimepanga namna ya kupeleka ugonjwa katika familia yako ambao hautaweza kuelewa namna gani ya kutoka. Kuna kikao kimekaa saa hii, kinapanga namna ya kukushambulia kwa njia zote katika huduma yako. Kuna kikao kimekaa sasa hivi kimepanga namna ya kuhakikisha ufahamu wako unavurugika. Kuna kikao kimekaa sasa hivi gizani kabisa, kinapanga namna ambavyo ya kuvuruga fahamu za watoto wako. Kuna kikao kimekaa mahali sasa hivi kinatamani ufike mahali ubebe mikoba ya kichawi. Kuna kikao kimekaa mahali wewe hujui, kama vile ambavyo unaweza ukawa umelala usiku haujui kinachoendelea, ndivyo ambavyo kuna vitu hujui vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini nikuambie jambo moja zuri sana ambalo litakusaidia, ya kwamba dhidi ya hayo yote yanayoonekana na yasiyoonekana, jicho la Bwana linayaona yote. Jicho la Bwana linayaona yote. Na ndio maana unaweza ukaona mwandishi anasema Bwana atazuilia. Anasema kwa uhakika kwamba jua halitakupiga, anasema mwezi hautakupiga. Anajua ziko nyakati za mchana, anajua ziko nyakati za usiku. Kwa nini ana uhakika kwamba halitakupiga? Kwa sababu Bwana anawaona adui zako, walio sirini anawaona, walio waziwazi wanaokuchekea wanajifanya ni marafiki lakini kumbe ni maadui anawaona, wenye wivu anawaona, waliobeba chuki dhidi ya maisha na mafanikio yako anawaona. Na kwa hiyo jicho Lake Bwana linawaona. Ninakuhakikishia siku ya leo, huyu Mungu ambaye ninamhubiri habari zake leo, tamani ajidhihirishe katika maisha yako. Anajidhihirishaje kwako? Ni wewe kumpa nafasi, kwa sababu akiingia ndani yako atakuwa ni jicho lako. Akiingia ndani yako ataona hata mambo ya kesho. Akiingia ndani yako ataona hata mambo ya miaka inayokuja mbele yako. Ataona hata vile visa vinavyopanga. Atakuletea picha kwenye ndoto ya jinsi watu wanavyozungumza juu yako, jinsi watu wanavyotamani uteleze kupite kwenye barabara ya matope ukwame, jinsi ambavyo watu wanatamani usipige hatua yoyote kwenye uchumi, jinsi ambavyo watu wanatamani ufike mahali uchoke na ukate tamaa, uungane nao katika maisha waliyozoea, maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ni namna gani natamani uelewe hili jambo ya kwamba ukimpa nafasi Mungu atakuonyesha, atakuwa ni taa yako. Nimekuambia ya kwamba Mungu atazuilia vitu vyote na mashambulizi yote. Ni kwa namna gani? Ni pale utakaporuhusu akae ndani yako, awe ni sehemu ya maisha yako, ili awe ni jicho lako, awe ni taa yako, awe ni tochi yako, awe ni mwanga wako katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa kwamba unaanza kuelewa kwamba kuna wakati maisha yetu yanakosa tochi, yanakosa mwanga, yanakosa nuru. Na ndio maana ni rahisi sana hata tunapokuwa tumejikwaa mahali, ni rahisi sana hata tunapokuwa tumekwama mahali kuanza kukata tamaa, kwa sababu hatuoni tunakoenda. Lakini ukiwa na jicho la Mungu ndani yako ambalo ndilo linakuambia haya mabaya hayatakupata, haya mabaya hayatakupata. Ukiwa na hilo jicho unaanza kuona tofauti. Pale ambapo wengine wanaona moto, wewe unamwona mtu wa nne kwenye maisha. Pale ambapo wengine wanaona vizuizi, wewe unaona bahari ikigawanyika. Pale ambapo wengine wanaona jangwa, wewe unaona wingu na nguzo ya Bwana vikiambatana na wewe. Pale ambapo wengine wanaona hakuna njia, wewe unasema njia itapatikana. Pale ambapo wengine wanasema hii ni dhoruba, hatutavuka, lakini unasema yuko Bwana aliyemshika Petro mkono, yuko Bwana aliyeinyamazisha dhoruba, yuko na mimi kwenye maisha yangu. Anaona yaliyo sirini, lakini anaona hata yasiyo sirini. Anaona visa vilivyopangwa, lakini pia anaona jinsi ambavyo anaweza kunitoa. Ninakuhakikishia ndugu yangu, mahali popote ulipo, kama ulianza kufadhaika kwa sababu ya jinsi ya mambo ambayo yanakupata kwenye maisha yako, anza kuchangamka ndani yako, anza kuona tofauti na jinsi watu walivyofikiri, kwa sababu mawazo yetu yana ukomo, lakini jicho la Bwana linaona mbali, kwa sababu jicho la Bwana linaweza hata likaona mwisho wako. Jicho la Bwana linajua, linachunguza kila kona, hakuna kitu kitafichika mbele yake. Ninatamani uanze kuona ndani yako ya kwamba kuna tumaini kubwa sana litazaliwa ikiwa utaruhusu jicho la Bwana liweze kukaa, jicho la Bwana lipate nafasi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu msikilizaji, ninakuacha kwa neno hili la tumaini ya kwamba usihangaike, usichanganyikiwe. Unajua kwa nini? Wakati ambapo unapoona mambo yanakuja double double, yanakupiga double double, usifikiri Mungu haoni, anaona sana. Ni sawa na dereva anayeendesha gari yake, bado unasikia tairi la mbele limepata pancha, mara baada ya kitambo kidogo unasikia tairi la nyuma lina pancha. Lakini nataka nikuambie nini, haya yote yanapokuwa yanakutokea ni kwa sababu Mungu anataka kukusensitize, kukuonyesha ya kwamba yuko pamoja naye. Natamani nimalize kwa kukuambia hivi, usifikiri Mungu haoni mashambulizi yanayokupata. Usifikiri Mungu haoni vita inayoandaliwa. Usifikiri Mungu haoni watesi wako wamekaa wanapanga mipango ya kupangua kila utumishi uliokuwa nao. Usifikiri Mungu haoni mipango yao. Usifikiri Mungu haoni mipango ambayo kuzimu imeandikwa tena imewekwa na muhuri na shetani mwenyewe ya kwamba huyu mtu hawezi kufanikiwa. Usifikiri Mungu haoni. Mungu anaona yaliyo sirini, anayaona yaliyo wazi, anayaona. Kikubwa ni wewe kumpa nafasi Mungu ndani ya maisha yako, ili awe jicho lako, awe msaada wako, akusaidie kuona, akusaidie kuona, Akusaidie kuona. Naomba tumshukuru. Uhimidiwe Mungu ambaye unatukingia hatari zote. Asante kwa jinsi ambavyo umetufunulia siku ya leo ya kwamba yako mambo unayaona katika namna ya mchana na ya mengine unayaona katika namna ya usiku. Na tafsiri zetu tunajua usiku hatuwezi kuona chochote, na tafsiri zetu zinatuambia wakati mchana tunajitia moyo kwamba kuna kila kitu tunaona, lakini hatujui hila zilizoko nyuma ya mchana na usiku. Hatujui mipango iliyopangwa hata dhidi ya vile vitu tunavyoviona. Hatujui ya kwamba Mungu tunapita katikati ya watu ambao wana hila dhidi yetu. Ninakusihi msaidie mtoto wako huyu, tusaidie sote, ili Mungu hata tunapokuwa tunajiridhisha ya kwamba tumejua tatizo, tusije tukafika mahala tukachukua nafasi yako, ya kwamba Mungu tukachukua heshima yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utusaidie Mungu uliye mwaminifu kutuimarisha katika kujua akili zetu na fikra zetu zijizoeshe kwamba Mungu wetu wewe ni kinga ya kweli. Mungu wetu wewe ni msaada wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu unayajua mambo mengi hata kabla hayajatokea. Na kwa hiyo Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, msaidie mwanao huyu hata kwa njia ya ndoto, mpe uwezo wa kuona kesho yake, mpe uwezo wa kuona mambo yaliyoko mbele yake, mpe uwezo wa kuona hata yale ambayo ni hatari yamepangwa, lakini mpe pia nguvu na uwezo na ustahimilivu wa kuyapokea, kwa sababu yako mambo, kuna message ambayo Mungu utaiachilia ndani ya moyo huyu mtu akaogopa siku nzima, lakini najua Roho Mtakatifu na namna ya kumsaidia ili aweze kujua namna ya kuenda nayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunayaomba haya Mungu tukiwa tuna imani ya kwamba unatusikia, na mbingu na nchi tunajua zinashuhudia habari zako. Na kwa sababu hiyo Mungu, ninaomba katika jina la Yesu utusaidie sote kujua ya kwamba wewe unatupenda na unatukingia na kila mapigo ya jua na kila mapigo ya mwezi na kila mapigo ya mchana na kila mapigo ya usiku. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya tukiamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana, aendelee kuwa mlinzi wako na kinga dhidi ya mashambulizi ya mwezi na ya usiku, lakini dhidi ya mashambulizi ya jua na mchana. Uwe pamoja naye katika maisha yako sasa na hata mwisho. Amen.